Ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, haitomsaidia mali yake kutokana na kuangamia alikohukumiwa, na havitomsaidia vyote alivyovichuma. Sayasla naran dhata lahabin, ataingia kwenye moto unaowaka. Sayadkhulu naran hamiyatan, ataingia kwenye moto unaowaka mkali sana. Dhata ishtialin wa tawaqudin azimin, moto wenye miale unawaka, yani sio kama moto wa umeme, ni moto unaowaka na ndimi zake kubwa, yani unawaka sana. Wa hiya naru jahannama, na huu ni moto wa Jahannam. Mtume ameusifia kwa kusema uqida ala nari alfu sanatin, moto baada ya kuumbwa uliwekewa nishati kwa muda wa miaka 1000, hata ahmarat, mpaka ukawa mwekundu. Ulipoanza baada ya kuumbwa haukutajwa ulikuwa rangi gani, lakini baada ya kuumbwa moto ulichochewa. Uqida bimaana udkhila fiha alwaqud, uliongezwa nishati. Nishati ni kitu chochote ambacho kikiingizwa kwenye moto, moto unaendelea kuwaka. Gogo linakuwa nishati, usumba unakuwa nishati, mafuta nishati, karatasi, kila ambacho kikitiwa motoni kinaungua, hicho inakuwa ni waqud. Kwa hiyo uliumbwa moto alafu ukaongezewa nishati alfu sanatin, kwa muda wa miaka 1000, hata ahmarat, mpaka ukawa mwekundu. Thumma uqida alaiha, alafu ukaendelea kuchochewa ukaongezwa nishati alfu sanatin, kwa muda wa miaka 1000 mingine ya pili, hata ibyadat, mpaka ukawa mweupe, kutoka nyekundu mpaka ukawa mweupe. Thumma uqida alaiha, alafu ukaendelea kuchochewa alfu sanatin, kwa muda wa miaka 1000, hata swadat, mpaka ukawa mweusi, kutoka nyeupe mpaka nyeusi. Fahia, kwa hivyo ulivyo sasa hivi moto wa Jahannam, saudau muslimatun, ni mweusi wenye kiza, mweusi wenye kiza, unawaka na ni mweusi na una kiza. Sayasla naran dhata lahabin, ataingia kwenye moto unaowaka, na hataingia peke yake, wamraatuhu, ataingia yeye na mkewe pamoja, wote wataingia motoni. Lakini sio kwamba wanapewa chumba cha kuishi kule. Wewe ukenda motoni na mkeo, hakuna yale maisha ya raha ya mume na mke, hakuna raha ya aina yote unayopata, na pengine hata kuonana msionane, hata mkionana msitakane, maana mmepangiwa kule maisha ya adhabu. Peponi ndo watu wanakaa maisha ya raha na wake zao, wapata ladha hasa ya kuwa mimi nina mke wangu au wake zangu, tena si mmoja peponi, wengi tu, zaidi ya 70 unao, na una uwezo wa kuwatosheleza wote. Kule kuna maisha ya milele, hakuna maradhi kule kwamba sijui nina sukari, nguvu za kiume zimepungua, hakuna. Lakini motoni hata ukiambiwa unaingia na mkeo, hakuna maisha ya kukaa mtu na mkewe, mradi kwa sababu wamekosea, wote walipingana na muumba wao, anawaadhibu. Wamraatuhu, yeye na mkewe, hamalat alhatab, mbebaji wa kuni za fitna. Yani wasatadkhulu ma'ahu naran, ataingia kwenye moto pamoja naye. Imraatuhu alaura, mkewe mpendwa mzuri, Ummu Jamil, anaitwa Ummu Jamil, allati, mwanamke ambaye kana tamshi bin namimati baina nnasi, kazi yake kubwa alivyokuwa anamsaidia mumewe, alikuwa anaenda baina ya watu, baina ya mtu na mtu, kikundi na kikundi, familia na familia, bin namima, anawagombanisha, anawafitinisha. Ni mtaalamu wa kutengeneza fitna. Watu ndo wanasoma, ndo kazi zao hizi, anaingiza fitna mtaani, watu hawatambuani, ndo kazi zao. Sasa wanaajiriwa wafanye kazi hizi. Wenye dunia wanaona ni mtaji kufanya hii majungu, fitna, Kubambikiziana, kusingiziana, mambo yao yanaenda. Wanavunja umoja wa watu, maelewano yao, wao mambo yao yanaenda. Kwa hiyo alikuwa anafanya hiyo kazi huyu mwanamke. Kana tamshi baina nnasi bin namima, alikuwa anaenda kwa ajili ya fitna tu ndani ya jamii ya watu, kamfitinisha huyu na huyu, magomvi kila siku, watu hawaelewani, hawakai pamoja, wakapanga lao likawa. Hata familia ambao ni baba mmoja mama mmoja, utasikia watu hawaelewani, mchafukoge humu ndani ya familia. Kuna wataalamu wanafanya hizi kazi. Umekaa na mke wako na mume wako, hakupenda mtu fulani, anatengeneza soo, mke na mume wanachafukiana, wanagombana, mara talaka. Wako mabingwa wanafanya hizo kazi. Ni kazi mbaya. Kutia fitna baina ya watu ni kazi mbaya, dhambi kubwa. Hawa imewapeleka motoni na wewe utaenda motoni. Watawakada bainahum narul adawa, alikuwa kwa fitna zake anawasha baina ya watu moto wa uadui. Narul adawati, moto wa uadui, walbaghdha, na chuki, watu kuchukiana. Anafanya kazi, matokeo ya kazi yake watu wanachukiana, wanatengeneza uadui mpaka wanapigana vita. Qala Abu Suudi, mwanawachuoni Abu Suudi amesema, kana tahmilu hazmatan min ashauki. Siku nyingine mwanamke huyu Ummu Jamil anachukua kikocha cha miba. Kuna miti yenye miba miba majangwani, majangwani. Anachukua mti, kikocha cha mti wenye miba, yani miti miti yenye miba, walhask, na vitu vya maudhi maudhi tu vyenye kukera. Fatanshiruha billaili fi tariqi nabii sallallahu alayhi wasallam, anakwenda kutawanya tawanya kwenye njia ambayo mtume huwa anapita usiku. Anajua huyu time fulani hupita njia fulani, basi anaenda kumwekea miba. Tena kama sasa kuna vigae vya chupa ataweka, alimradi amjeruhi, amhujumu. Alikuwa Ummu Jamili anafanya hiyo kazi, anamfanyia uadui mtume na watu wengine kwenye jamii wanaokubaliana naye, liidhaihi, kwa ajili ya kumuudhi tu. Waqala Ibn Abbas, na amesema bwana Abdullah ibn Abbas, kana tamshi bin namima baina nnasi litufsida bainahum, alikuwa anafitinisha baina ya watu ili awaharibie umoja na mshikamano wao. Kwa mkiwa familia, familia itasambaratika. Mkiwa nchi ikiingiliwa na watu hawa, nchi itachanika chanika mapande. Hamwezi kuongea mambo ya maendeleo yenu kwa sababu hawa wakisema hili, wengine wanasema hili. Hawa wakivutia kulia, wengine wanavutia kushoto. Mtakuwa hamna dira siku zote, mnaburuzwa, mnatawaliwa tu, kwa sababu kuna watu wataalamu. Nadhani huwa wanaisoma hii Qur'ani, wao wanajifunza kwa haya ya shari tu, ndo wanayachukua wanayatumia. Yale ya kheri wanasema haya ni tatizo, tuyadhibiti. Wakikuta pale mkakati wa Firauni wanakaa wanausoma, alafu wanasema Firauni alifeli hapa. Wao wanaboresha pale alipofeli, wasije wakafeli. Lakini pa Muhammad hata hawajifunzi kitu, wanasema hili tatizo, wakijua watu hii wakiishika watatuzidi, panadhibitiwa. Ndo dunia iko hivyo hivyo mpaka leo. Wako wanakwenda upande wa Muhammad na wako wanaenda upande wa maadui wa Muhammad. Hata ndani ya jamii yetu ya Kiislamu wenyewe tuko hivyo. Kwa hiyo huyu mama kwa kazi aliyoifanya anaingia pamoja na mumewe motoni. Fi jidiha, shingoni mwake huyu mwanamke, fi jidiha, shingoni mwake, hablum min masadin, atawekewa kamba ya moto. Yani fi jidiha bimaana fi unuqiha, shingoni mwake huyu mwanamke akishaingia umo motoni, shingoni mwake hablun min lifin, kutakuwa kuna kamba ya nyuzi zilizosokotwa. Kad futila fatlan shadida, zimesokotwa vizuri, kamba yake imara.
Tuadhabu bihi yauma alqiyama, atakwenda kuadhibiwa kwa kamba hiyo siku ya Kiyama. Kuna kamba zinasokotwa kwa chuma, si mnaziona kama zile za bandarini kule, au kamba za kuvutia mizigo kwenye krini magari yale, si mnaona kama kamba tu, lakini ni chuma stili, nyuzi zake zimefumika vizuri. Sasa katayarishiwa kamba kama hiyo ya motoni, yumo motoni na hiyo kamba yenyewe ni ya moto. Kwa hiyo itakuwa ina aina yake ya adhabu. Qala Mujahidun, amesema Mujahid, huwa tuqun min hadidi au tauqu min hadidi, hili ni kama koja. Koja ni aina ya mapambo ya akina mama, madani madani makubwa makubwa, lakini litakuwa limetayarishwa kwa chuma. Ile chain yake ile ni ya chuma. Waqala Ibn al-Musayyib, na mwanawachuoni mwingine Ibn al-Musayyib amesema kanat laha qaladatun, huyu mwanamke alikuwa analo koja lake hapa duniani. Masi matajiri wanakuwa na maisha ya fahari, wananunua tu vitu ambavyo ni extraordinary. Kwa hiyo huyu mama Ummu Jamili alikuwa ana koja lake fakhiratin, la kifahari, min jauhari, limetengenezwa kwa jauhar. Jauhar ni katika vile vitu vya thamani vinavyopatikana kwenye maji baharini, kama hizo lulu sijui na nini, sio kama maadini zinazochimbwa ardhini. Alikuwa nalo huyu mama hilo koja lake, anavaa mwenyewe wakati akijipamba. Faqalat, akasema siku moja, wallati wal uzza, ninamuapa Lata na Uzza. Ni maneno ya Umu Jamili mke wa Abu Lahabi. Koja lake ilo mwenyewe analojipambia la kifahari, siku moja alisema, ndo anaapa hivyo, anaapa kwa kuwapa majina ya miungu yao, wallati wal uzza, ninamuapa Lata na Uzza, la unfiqannaha fi adawati Muhammadin, koja hili naliuza, thamani yake niitumie kumfanyia uadui Muhammad. Yani kwa gharama ya mwili wake na pesa zake na kila kitu. Pesa anaweza akaajiri watu wengine, nifanyeni hichi, fanyeni hichi. Asema naliuza ili thamani yake nitaitumia yote kumfanyia uadui Muhammad. Kaja kututilia kitumbua chetu mchanga. Kampeni yake ni hatari kwetu. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa una dini, lakini dini yako ikawa ni tatizo kwa watu wa dunia. Unavuruga maslahi ya watu, hawawezi kukuacha. Hawawezi kukuacha tu wakutizame uharibie maslahi yao, si rahisi. Kwa hiyo huyu mama naye alisema hivyo, nauza kitu changu cha gharama hiki, thamani yake nitaitumia kumfanyia uadui Muhammad. Faaqabaha Allahu minha, Allah akamwambia nitakupa badala yake, we uza utumie hapa, nitakupa nita replace hiyo kitu huko unakokuja, nitamfanyia badala yake hablan fi jidiha, kamba nitakayomwekea hapo shingoni kwake alipokuwa anavaa ili koja lake. Kamba hiyo min masadi nari, imetengenezwa kwa material ya motoni. Kamba ya chuma imetengenezwa kwa material special ya motoni, atavalishwa siku ya Kiyama. Yani badala ya lile koja lako, huku nitakuja kukuvalisha koja jingine, pongezi yako kwa kazi ulionifanyia. Tabbat yada abi lahabin wa tabba, imeangamia mikono, iangamie mikono miwili ya Abu Lahabi, na mwenyewe kwa ujumla ameshaangamia. Akasema haangamii mtu hapa, nitatoa mali yangu yote na watoto wangu nijikomboe. Akaambiwa ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, mali yake aliyomiliki hapa duniani na vyengine vyote alivyovichuma akavimiliki havitomsaidia kitu. Sayasla naran dhata lahabin, ataingia kwenye moto unaowaka. Wa mraatuhu, na mkewe pamoja. Hamalat alhatabi, aliyekuwa mbebaji wa kuni za fitna. Fi jidiha, shingoni mwake huyu mkewe, hablu min masadin, atawekewa kamba ya motoni kwa ajili ya kuadhibiwa.
Tama biaunillahi tafsiru Suratul Masadi. Mpaka hapo ndo imetimia kwa msaada wa Allah tafsiri ya Suratul Masadi. Na kwa leo naona itoshe hapo. Kuna swali ningelipenda nikalijibu kwa upana ili kumkinaisha muulizaji kutoka kwa akina mama, lakini tutafanya hivyo kwenye darsa inayofuata. Swali linasema, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuhu. Mwanamke kuswali msikitini na imamu au kuswali nyumbani peke yake ni vipi bora? Ndo swali lenyewe. Kwa ufupi, jawabu ya swali hili kwa mujibu wa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke kuswali nyumbani kwake ni bora zaidi kuliko kwenda msikitini. Lakini nimesema linahitaji elaboration, maelezo. Nitakuja kutoa elaboration baadaye. Mwanamke kuswali nyumbani kwake bora zaidi kuliko kuswali msikitini. Kuswali sala ya jamaa mwanamke si wajibu, lakini ni wajibu mume wake awe ni mwerevu wa kumuelimisha mkewe, anachosoma yeye akipeleke na nyumbani kwa mke na watoto wake. Mazingira tulionayo sisi hapa, utamaduni huo hatuna. Pengine huyo mwanamke ndo mwenye mtazamo kidogo wa dini, ana maarifa kuliko mumewe, na inamkinika kapata mume mwenye wivu, anamwambia nataka nishiriki darasa na wenzangu, anambia sitaki mambo ya darsa, hamna darsa chochote, fitna tuko mnatafutiana wanawake. Hakuruhusu kusoma, ye mwenyewe hakusomeshi, unabaki hivyo hivyo mpaka lini? Wale waloambiwa kusali nyumbani bora, mazingira yalitayarishwa, jamii hujengwa kama inavyojengwa miji. Sasa ukisema usali nyumbani kwako, utabakia kuswali hujui na swala zako zote unaziharibu. Wakati ukija msikitini unasikia moja, mawili, matatu yanakusaidia. Nimesema nitatoa maelezo kwa kina darsa ijayo. Kwa leo inshallah tuishie hapo, maana muda hautoshi.
Swala moja katika nyingine, ingawa samahani halikuhusu darasa hii ya leo iliyopita, lakini kwa siku nzuri sana, umefahamu.
Haya.
Hebu nataka unifafanulie hii qul huwallahu, kwa sababu tunaona katika misikiti kama sisi hatujui kitu, twaona kama wanasema qul huwallahu ahad. Hebu nataka kukwambia somwa vipi hii tujue qul huwallahu ahad au ahad.
Inasoma ahade. Hayo ni mambo ya hukumu bwana, ahkami tajwid. Hii Qur'ani ni tofauti na vitabu vingine. Imekuja kwa lugha ya Kiarabu, lakini pia haisomwi kama vile Viarabu vya lahaja mbalimbali. Ina aina yake ya usomwaji ili usipotoshe maana. Sasa katika herufi za Kiarabu ziko nyingine huwezi kuzisikia ikiwa zinasomwa peke yake mwisho, kama hizo qaf, t, b, jim na dali. Hizi kilugha ya ahkami tajwidi zinaitwa hurufu qalqalatin. Qalqala ni kuigonga ile harufu isikike. Kwa mfano kuna neno idrib, umefahamiana? Idrib biasaka, idrib inamalizia ile herufi kwa kufumba mdomo wako. Sasa idrib, ukifanya hivi anaisikiaje mtu ile harufu ya mwisho? Haisikiki, inakuwa silent. Sasa hikima yake ile, ukiigonga lazima upige idrib, mtu asikie kuna be na imetiwa sakna. Usiseme idribu wala idribi wala idriba, idrib. Sasa ile b lazima mdomo ufunguke kidogo, ina data ile, unasikia inasema kama hivyo. Umefahamiana? Kwa hiyo na hiyo ahad ni dali. Dali ukisema qul huwallahu ahad, ahad, dali haijasikika, inatakiwa isikike, kila herufi isikike ukisoma. Kwa hiyo ile sio mbwembwe wala sio makosa, labda inakuwa msomaji kakosea, haikutamkika vizuri.
Badala dali kusikika na sukun ikasomeka na dhumma. Umenifahamu kidogo? Haya, maana si fasaha wa kusema. Haya. Kuna jingine? Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim wanajjina minal hammi wal ghammi wal karbil azim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.